Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunapokuwa tunasafiri na gari, gari ikiteremka mlima tunasema alhamdulillah, alhamdulillah, lakini gari ikienda tambarale tunasema subhanallah, ila ikipanda milima tunasema Allahu akbar, yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu. Mabwana, binadamu ni khalifatullahi fil ardhi. Man kana fikrihi wa hammihi al-akhirah wa sa'alaha, mtu ambaye itakuwa fikra yake ni akhera, hamna dunia hata chembe, na akaiendea mbio, Allahu yusallituhu alkauni, Mwenyezi Mungu anamsalitia ulimwengu, kwa sababu hapa kati kuna mambo tatanazzalu al-amru bainahun, mambo yote yataenda kwa vile anavyotaka. Binadamu sehemu yake ambayo Allah anataka aishi katika hali tatu. Hali ya kwanza kabisa, binadamu awe na akhlaki njema, awe na tabia njema. Hali ya pili, binadamu anatakiwa awe na muamala mzuri, anaamiliana na watu kwa biashara, kupeana, kuazimana, kuahidiana. Lakini jambo la tatu, binadamu awe na muasharat, maisha ya familia pamoja na majirani. Ama hakikatan hii ni dini kubwa sana. Sheikh Said, naikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sijakosea sana, wa an Suhaibin radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Suhaib, kama nitakuwa sijamkosea sahaba huyu, lakini ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, amewafikiana Imamu Bukhari na Muslimu kwa usahihi wa hadithi hii. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anasimulia hadithi mtawil, hadithi ndefu, mimi nasema kifupi. Anasema in qala an-nabiy intalaqa thalathatu nafrin au thalathatu rahatin mimman kana qablakum, iliondoka jamati ya watu watatu. Ukisema rahati ni kitu kinaanzia 9 kushuka chini, 7 kushuka chini, yani zile namba zilizoapiwa wa shafi'i wal watri, namba witiri. Inna Allaha yuhibbul witra, Allahu witrun, lazima utie hiyo witrun, yuhibbul witra. Ndio maana wale waombaji dua wasema usiombe hivi, fanya hivi, inna Allaha witrun. Na hivi wangapi una Sasa waliondoka watu watatu waliokuwa kabla yetu sisi, walifunga safari kwenda kutafuta mti sehemu au kitu chochote. Ukisema rahati ni kitu kinaanzia 9 kushuka chini, 7 kushuka chini, yani zile namba zilizoapiwa wa shafi'i wal watri, namba witiri. Inna Allaha yuhibbul witra, Allahu witrun, lazima utie hiyo witrun, yuhibbul witra. Ndio maana wale waombaji dua wasema usiombe hivi, fanya hivi, inna Allaha witrun. Na hivi wangapi una Sasa waliondoka watu watatu waliokuwa kabla yetu sisi, walifunga safari kwenda kutafuta mti sehemu au kitu chochote. Hata awahumul mabit min alghar, mpaka ukawafikia usiku kwenye pango kama jipango hili. Wakasema jamanini, tulikotoka baidan wa mafazan, kurudi itakuwa muhali. Falidhan labud an nanamu huna thumma nastayqidh hahuna, halafu tutaamka hapa tulale hapa insha Allah. Wakalala. Fanhadarat as-sakharatu min aljabal, wakiwa wako watatu, hakuna taaluma ya simu wala chochote, Mjiwe kama huu kwenye pango, hapa kuna pango, ukadondoka ule mjiwe, wote wakasema jamani, inna lillahi. Wakasema la yunjikum min hadhihi sakhra, hakuna atakayeweza kukuokoeni nyinyi na pango hili na jiwe hili, ila mpaka tupige mzinga. Na mzinga yenyewe wanapigia mzinga wa amalu swalihat. Ndio maana Mtume sala sallam ilikuwa shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa, akituelekeza katika amali, asema la yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u llaha bisalihi a'malikum, labda tumuombe Allah kwa matendo yenu mema. Wa kwanza akaanza Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani kuntu la ughbiku qablahuma ahlan wala malan. Akamuelezea Allah kisa kirefu, yeye alikuwa anafanya wema juu ya wazazi wake wa hali ya juu, ile kuwatanguliza wazazi hata watoto aliwaweka nyuma. Tumefahamiana vizuri, hata watoto aliwaweka nyuma. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama akasimulia mmoja alivyoonyesha wema juu ya wazazi wake, akaonyesha anavyowatanguliza kiasi alivyoomba dua, lile jiwe lilisogea kidogo. Wa pili alijitahidi juu ya uzinifu akamcha Allah, alivyomuomba Allah lile jiwe likasogea kidogo. Watatu alikuwa akichunga haki za watu, alivyomuomba Allah mjiwe kama huo ukasogea. Kwa hiyo matendo mema si kitu kidogo, na sisi tumeambiwa kama binadamu kila kitu tuwe na sifa ya kutafakur. Siku ya Kiyama atauliza aina ulil albab, wako wapi wenye akili zao? Pataulizwa man hum ulul albab, ni wakina naye mbia alladhina kanu yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, ni wale wakitafakari kumbwa kwa majabali kumba. Kwa hiyo tukipita kama hivi ni ahamu shay, tupate azmatillah, ule ukubwa wa Allah. Sisi tunasema Mola wetu Sheikh Nasoro kaumba majabali na ametuambia hawatizami majabali vipi yamesimamishwa. Shekhe, hili hapa silimesimikwa hili, unaona kama litadondoka. Huu ndio utendaji wake Allah. Ndio pale Mtume anasema inna siyahata ummati. Mmoja asema ya Rasul, naomba unipe nitalii. Akaambia talii, lakini inna siyahata ummati jihadun fi sabil, utalii wa umati wangu ni fikra, ni jihadi, ni harakati. Kwa hiyo tuna enjoy, lakini pia tunampromo Allah. Allah kaumba, imani zetu zimekuwa thaqila, alhamdulillah.